Stay online, watch and subscribe on YouTube channel Kucci TV.
Habari inaitwa Mdau Sugu kutoka Kucci TV. Kwa mara ya kwanza kabisa nakuletea habari zilizofika hivi karibuni kutoka Mbeya, Mbeya City. Subira ya moyo, ya moyo, subira ya moyo. Siku ya leo naanzia hapa. Hii ni sauti ya mlimbwende Ammy Chiba. Ammy Chiba siku ya Jumanne tarehe 29 ya mwezi wa 11 alianza kufungua siku yetu kwa kuandika, katika safari kuna wakati inabidi ubadilishe aina ya usafiri uliozoea kutumia ili ufike kule unakoelekea kwa wakati sahihi. Bye bye Road Fashion Bus. Akaanza na hashtag ya kwanza, muziki kazi yangu, kusisitiza mkwara, akasema strong like never before. Hizo zote hashtag za mikwara. Baada ya hapo Kucci TV ikaona haitoshi, kuna nini hapa? Hebu tutazame. Je, hiyo old fashion bus ni T-Motion anaongelea ama anaongelea ndoa yake? Tukaenda kwenye page ya Instagram ya T-Motion nako tukakuta wameandika kwamba T-Motion ni taasisi iliyojengwa kwa misingi ya kuheshimu kila mtu kwa nafasi yake bila kujali wadhifa wala jina lake, lakini dharau ni adui namba moja. Hivyo taasisi hii haiwezi kutetereka wala kuyumbishwa na jina la mtu yeyote. T-Motion kama itoshi, mkurugenzi Robert Elia naye akariposti kitu hichi walichoposti T-Motion. Hapo sisi kama wazoefu wa hizi habari za hapa na pale tukajua ni wazi kabisa Ammy Chiba atakuwa hayupo tena na T-Motion. Baada ya hapo Ammy Chiba akahojiwa na moja ya vyombo vya habari vya hapa Mbeya, akaonesha kukiri kwamba yeye hayupo tena T-Motion. Nikawa nasubiri kwa hamu mimi kama mdau sugu, nikaonesha usugu wangu kwa kuwasiliana na mkurugenzi wa T-Motion, na baada hapo nikataarifiwa kuhusu uwepo wa press conference ambayo itafanyika siku ya leo, na nimekuletea hapa na kuomba tukae pamoja uendelee kusikiliza ni nini tumekuletea hapa. Niite mdau sugu, karibu.
Unaona? Hapo ndo Amina alipoanza mimi kunielezea kwamba kuna vitu vingi, ni vingi kwa jinsi, kwa subira yake aliyokuwa nayo yeye. Yaani ni vitu vingi, ila mimi kwangu niliona kama ni issue ambayo ilitakiwa tu wakae labda yeye na uongozi wake waweze kuiweka sawa. Issue yenyewe ni kwamba kumekuwa na kuahirisha kwa mara, yani mara kwa mara kwa show za Amina. Yani amekuwa ni mtu anayeambiwa kwamba labda tutakufanyia kitu fulani, afu mwisho wa siku kile kitu hakiwi kama ambavyo. Sasa ile kwa mtu ambaye ni msanii, najua jinsi gani anakuwa anajisikia. Yani inamvunja moyo sababu maandalizi anayokuwa anayafanya, afu mwaka unaenda kuisha, hamna ambacho anakuwa amekifanya. Nadhani hiyo ndo ilikuwa pressure kubwa ya Amina iko hapo.
Sawa, upande wa T-Motion tunaomba majibu basi, majibu blaza. Nani anajibu? Dr. Fazi au Robert?
Iko hivi jamani, sisi kama T-Motion hatukuwa na nia ya kumpoteza Amina. Amina tunamhitaji, na pale T-Motion hakuna msanii mmoja, ndio maana mambo yalikuwa hatimii kwa wakati.
Kweli blaza?
Amina ana mahitaji yake, na pale T-Motion kuna msanii sio mmoja, ni ana mahitaji, afu mahitaji ya Amina yakuwa show tu, anataka album itolewe ya kwake, anataka vitu vingi, anahitaji collabs, vitu kama hivyo. Kuna baadhi tumevitekeleza, wenyewe mnajua, vingine havijatimia, ila vingine ni surprise, watu hawajui.
Blaza unakuna, unajikuna blaza.
Kuna baadhi ya collab zimefanyika, kuna collab kubwa imefanyika moja, na nyimbo pia zimefanyika.
Blaza sikusikii, blaza sikusikii, sikusikii, sikusikii.
Nimeongea na mkuu leo, ananiambia kama kuna mambo kama mawili matatu ambayo tunaweza tukayafanya sasa hivi kwa Ammy Chiba. Sasa kama yeye atapokea na kubali kurudi, ni yeye hapo kwamba
Mbona blaza kama unakuna pua mara kwa mara, au sikuelewi?
nanilia albamu yake kabla mwaka hujaisha
Blaza unang'ata kucha, blacha.
itatoka,
Blaza uko slow, blacha, blacha, blacha.
na event pia tunaifanya mwaka huu kabla mwaka hujaisha.
We blacha, acha kung'ata vidole, tuongee vizuri.
Leo ni tarehe 1, ni hivyo. Baada ya mwakani tuna mipango mingine mingi na tutajaribu kuweka ukaribu na yeye zaidi, sababu kuna mambo mengi yanafanyika na waga anaona tu, hasa kwenye management yake ya Mbeya Spring Water.
Naam?
Karibu tunarudisha albamu itatolewa
Na
na event pia itafanyika mwaka huu. Ni hivyo.
Naona kama Blaza amejikanyaga. Robert
Cha msingi kwamba tumejua kwamba ni wapi ambapo tatizo lilikuwepo, kwa sababu mwanzoni ilikuwa tatizo halipo. Hata wakati tunafanya nini, tunafanya majadiliano, tulikuwa yani kama tunarukaruka tu hivi, ila hatujui kiini hasa ni nini. Kwa hiyo unakuwa mtu anaanza kufikiria au labda mtu anafanya hivi kwa sababu hii, kwa sababu hii, lakini baada ya kujua kwamba tatizo liko hivi, then tukaona okay, poa, hatujachelewa, kuna kitu tunaweza tukafanya ili tusonge mbele.
Blaza macho mekundu mekundu.
Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba Eliud ameshaongea kila kitu na yuko sahihi.
Mbona kama unatetemeka?
Karobert na Fazi wameshaongea kila kitu, na kwa sababu wamesema kwamba watakuwa tayari kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki, basi nami niko tayari kuvitimiza.
Blacha hajakufanya kitu kweli? Ah, Blacha akakutisha, Blaza akakutisha bastola. Blacha, Blacha.
Tangu nimekuja ulikuwa unaona sijatabasamu hata mara moja, lakini kwa mara ya kwanza nimetabasamu.
Ah, ulijua itakuwa hivyo Blaza, ulishamtisha na bastola weye.
Ingawa tabasamu langu la kutatiza sana. Mi nikushukuru Amina kwa sababu sio kitu rahisi pia. Ni kitu rahisi. Unajua kuna wakati fulani kuna kitu inatakiwa kitokee ili mambo yaende. Kwamba unaweza kukuta kwamba kuna vitu vingine tulikuwa tunafanya tunaona kawaida, lakini baada ya kutokea kitu kingine ndio mnafunguka macho mnaona basi hapa kitu kumbe inatakiwa kiende hivi.
Lakini una uzoefu Blaza.
Tunashukuru. Lakini pia nitumie nafasi hii kutumia kwamba ule mkesha wa Christmas ndio hivyo vitu tutavifanya. Hiyo event yako tutazindua album, kwa sababu album ilishakamilika, kile kitu cha rekodi. Lakini pia na collab na wasanii na wasanii wakubwa, kuna collab ambayo tayari tulishafanya.
Blaza wajikanyaga.
Yes, na Mabeste inajulikana tulishafanya, ipo. Lakini pia kuna collab nyingine ambayo itafanyika ambayo itaingia kwenye hiyo album ambayo within wiki mbili hizi tutafanya na msanii mwingine mkubwa.
Mipango haipo eh?
Najua wasanii ambao mshafanya, kuna collab ambazo zipo.
Umekadiria Blaza, unakadiria Blaza, hauna mipango eh?
Lakini pia nizungumze kwanza hivyo vitu viwili, album na hiyo event. Ndio hiyo album itazinduliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2016. Ukumbi gani kiongozi?
T-Motion, T-Motion, mablachas, blachas, mjipange kiukweli, maana mwisho wa siku tusije tukapoteza wasanii wote pale.
Uwanja wa nyumbani.
Ndashtuka siku nikisikia Mesha Mezi nkajitoa. Je, na yeye mtamtisha bunduki au bakora tu? Ni hayo tu kutoka kwa mdau wako Sugu kutoka Kucci TV. Stay tuned, endelea kusubscribe katika channel yetu Kucci TV. Asante sana.